Baada ya taarifa yake Jeremiah Wekesa, tuendelee na taarifa zetu asubuhi ya leo ambapo wabunge wanawake katika bunge la kitaifa kwa kauli moja wamemshutumu waziri wa wizara ya afya nchini Susan Nakhumicha kufuatia hatua ya wizara hiyo kuondoa kadi ya Linda Mama ambayo wabunge wanadai kwamba ilikuwa inawasaidia kina mama wajawazito nchi mzima. Wabunge hao wamemtaka waziri Nakhumicha kupeana idadi kamili ya kina mama ambao wameathirika wakijifungua hospitalini tangu kadi hiyo iondolewe.
Hatutakuvumilia. Nakhumicha must go.
Wabunge hao wa kike wanadai kuwa wakati huu madaktari wameshiriki mgomo, kadi za NHIF hazifanyi kazi kulipia gharama ya matibabu, huku kadi ya Linda Mama pia ikiondolewa chini ya usimamizi wa Waziri Susan Nakhumicha kama waziri wa afya.
With the current doctor strike, most mothers now are languishing. They are agonizing in our public hospitals because Linda Mama is no more in terms of admissibility and effectiveness.
Mtu mwenye anataka kuzaa leo ama ile juzi atangoja Julai, ile strategy yenye wako nayo ya kutake over July ndio azae? Si mtoto atagrow meno akitoka huko atakuwa abnormal. Tunataka hiyo Linda Mama kabla itolewe, wangekuwa wameingiza ingine yenye inafaa zaidi ya Linda Mama.
And I'm sure Honorable Nakhumicha, who is a mother, understands that better than me, who is not a mother. Now, if me, who is not a mother, can feel the pain of a woman who is a mother, surely, Honorable Nakhumicha, surely, you are embarrassing us as your fellow women. We want to protect you as our fellow woman, but we don't want you to come to this parliament. You are putting us in a crisis, in a fix.
Hii aibu umetuwekea Kenya wanawake ni aibu kubwa, haijawahi onekana katika hii nchi. Umekataa kujali kina mama wajawazito, umejali vitu ambavyo havikuhusu. Unaenda kuzungumza huko mambo ya siasa, madaktari wote wako nje ya hospitali.
Wabunge hao wakimtaka waziri Nakhumicha kurejesha kadi ya Linda Mama, wakishikilia kuwa kadi hiyo ilikuwa na umuhimu mkubwa kwa akina mama vitongojini, ila wakati waziri wa afya alitangaza kuondolewa kwake, akina mama wameathirika pakubwa.
The fact that the minister in charge of health, Madam Nakhumicha, announced that Linda Mama is no longer going to be effective and the new card that the government of Kenya is working on is going to be effective in July, that leaves a serious gap. And that is a gap that is actually subjecting our mothers and our newborns into serious pains and agonies. So we are wondering whether our mothers who are due to deliver their babies in April and May and June are going to hold their babies in their stomach, waiting for delivery in July when the cards that Nakhumicha is processing are going to be ready.
Please note that one of the crises that this country already has, without the one you are giving them further, is the issue of high child mortality and even for mothers. We have very high mortality for mothers, yeah, postnatal maternity. So I'm just asking that if we know that that is already a problem that this country is facing, how can we have a situation that we are making it worse? Just as she has said, you cannot expect women to hold on. It's not like us here where we want to look nice to you and we tell you tuck in and we tuck in our stomach. We can't tuck in babies for those days waiting for the camera to click.
Umeondoa Linda Mama, sijui ni nini umepanga, maanake ulichokipanga hatukijui, hakijafanya kazi. Linda Mama ilikuwa inasaidia mama wa kijijini, hajiwezi, hawezi tengeza hata shilingi 100 kwa siku. Sasa wamama wanaenda wanalala kwenye mabao, wanakufa na mazazi, watoto wanapelekwa hospitali usiku, haiwezekani, hakuna madaktari. Huoni aibu?
Wabunge wa kike kutoka mirengo yote ya kisiasa katika bunge la kitaifa wakihoji kuwa waziri huyo aweze kutoa idadi kamili ya akina mama ambao wameathirika wakati wanapojifungua, vilevile idadi kamili ya watoto waliofariki wakati akina mama wanajifungua hospitalini.
So we are here demanding in unison, coming from various party affiliations, as women, that Linda Mama must be activated back as we wait for the new card that is being processed to be effective in July.
Lakini kutoa tu abruptly hivyo, alafu watu wenye hata hawawezi make 100 shillings a day wako stranded because beauty ya kiongozi ni kuprotect his people, lakini kama huwezi kuwa na strategy ya kuprotect your people, suddenly unakuja tu na strategy ingine yenye watu wako stranded Kenya nzima. Linda Mama irudishwe immediately.
So we want her to please, please, before you put us in an awkward situation where we have to confront you as fellow women, consider and sort out that issue within 5 days.
Mimi nitakuwa wa kwanza kusema Nakhumicha must go. Sisi tunakungoja kesho utupe majibu na utupe takwimu tangu madaktari wagome mpaka leo wamama wangapi wamepoteza maisha katika hizi hospitali zetu?
Na ameenda matanga ngapi yeye?
Ni wangapi umeweza kujua? Sisi tunataka kesho, kama kesho utafika, takwimu za wazazi wote, wamama wamekufa na mazazi hospitali zote za Kenya.
Ndio wametuleta hapa, kina mama wanakufa. Kama hamwangalii madaktari kwa njia nyingine, sisi tunawaangalia kama kina mama ambao wajawazito wataka kujifungua, siku imefika, lakini hana mtu wa kuwasaidia.
Aidha, akina mama viongozi bungeni wakimtaka waziri Susan Nakhumicha kuondolewa katika wizara ya afya kama waziri wa afya na kupewa wizara nyingine badala ya kuendelea kuwa waziri katika wizara hiyo.
We need our women, even that 5 days is too much. Because a death that has happened today cannot be recovered tomorrow. A child who is dead today cannot be recovered. A woman who is dead today cannot be resurrected tomorrow.
Huna mpango, ulipewa waziri wa kazi gani?
Ya siasa mulikuwa mnawaambia wakina mama watapata Linda Mama, watapata paka Pampers kule hospitali. Sasa hamna Linda Mama, hakuna NHIF, hakuna Pampers, hakuna lolote, watoto ndio wanakufa, Hakuna daktari, na watoto wanaambiwa warudi matumboni, mpaka mtoto wa kuzaliwa leo aambiwa aje azaliwe mwezi wa 7.
Hakuna daktari.
Emmanuel Kilongi, runinga ya Magharibi, majengo ya bunge, Nairobi.